Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema, dada, kaka yangu, usifanye haya mambo sita, utapoteza baraka za kupata ndoa, kupata mahusiano ambayo yana mapenzi ya Mungu, lakini pia utaanza kuumia kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni zinaa kabla ya ndoa. Ukifanya zinaa kabla ya ndoa, kiroho na kimwili unapoteza baraka za Mungu. Lakini kitu cha pili ni kuzaa kabla ya ndoa. Kuzaa kabla ya ndoa, dada umezaa kabla ya ndoa, kaka umezaa kabla ya ndoa, na yule mwanamke uliozaa naye leo umeamua kumtelekeza, na si kwa sababu labda Mungu ameamua kile kitu, lakini wewe mwenyewe umeamua kuchukua hatua ya kumtenga, kumwacha, kumpuuza, na wakati umeshamzalisha. Hiyo ni laana kwako na unatengeneza laana kwa mtoto. Lakini cha tatu ni kuhonga kabla ya ndoa. Wadada wengi leo ndo wanahonga wanaume, wengine wanawapa mikopo, wengine wanawapa fedha, wengine wanawapa akaunti, wengine mnaanzisha biashara pamoja na wakati bado mpo kwenye uchumba, wengine hadi mishahara mnaanza kuunganisha, mnaanza kuwa na partnership na wakati hamjaingia kwenye partnership ya ndoa. Hisia zikibadilika, mtu fulani akawa na tamaa sehemu nyingine, mtaanza ugomvi, mtaanza kulumbana. Ni bora usionyeshe hisia, usimweke mtu karibu sana kama unajua hauna future naye. Wengi wamewaumiza watu na wengi wamewatesa watu. Lakini pia kitu cha nne ni kuzidi kujitoa kwa tapeli. Kuzidi kujitoa kwa tapeli. Yaani umegundua mwanaume fulani au mwanamke fulani haelekei unakoelekea au mipango yake haieleweki, ni mtu asiyefaa, lakini bado unazidi kukomaa. Wengine wameonyeshwa na Mungu kabisa kwamba mtu fulani uliye naye kwenye mahusiano hafai, lakini kwa sababu ya kiburi, kutomsikiliza Mungu na kutomtanguliza Mungu, leo tunaumia. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 29:1, maandiko anasema aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafula na hatopata dawa. Lakini kitu cha tano ni kujitenga na Mungu. Kwa sababu ya kujitenga na Mungu utapoteza baraka za ndoa. Wengi wanahisi ndoa ni kama bilinganya inapatikana. Hapana, kadi unavyomsogelea Mungu ndivyo Mungu anafungua milango, ndivyo Mungu analeta watu walio sahihi. Kumbuka Mungu ni Mungu anayetupenda, hataki tuumie. Ukisoma Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11 anakwambia anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya mema, si ya mabaya, ni kutupa tumaini siku ya mwisho. Siku ya mwisho yako inaweza iwe ni siku ya kupata ndoa, au siku ya kuondoka duniani, au siku ya kupata kitu fulani kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa, namba 6 ni kutosamehe na kutoachilia wale waliokuumiza. Leo kuna majuto unapitia ambayo yamekaa kwa muda mrefu. Ni majuto ambayo hauna mpango wa kuyaondoa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kuna watu walikuumiza, huenda ni kwenye mahusiano, huenda ni ndugu, huenda ni marafiki, huenda ni kwenye kazi, huenda ni watu ambao uliwapenda, uliwathamini, uliwapa nafasi kubwa kwenye maisha yako, lakini leo wamebadilika, wamekutenda mambo ya hiana. Sasa ili uweze kuwa na amani, ili uweze kushinda maumivu na majuto na vikwazo ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako, amua leo kusema sasa na wasamehe, sasa na waachilia, ili nizidi kupata amani. Kumbuka, unapombeba mwanadamu kwenye moyo wako, anayeumia ni wewe, si yeye yule uliyembeba. Kumbuka, unapomshikilia mtu na hauko tayari kusamehe, maisha yako yanazidi kufungwa na unazidi kupata mateso kwenye maisha yako. Leo amua rafiki yangu kuchukua hatua. Leo amua rafiki yangu kusema sasa maumivu basi. Fungua milango, samehe wote waliokosea na amua kubadilika. Hapo ndipo maisha yako ya thamani yataanza kutengenezwa. Nawapenda.
God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.